Waita leo kwa sababu maalum ambayo ni kuwapa taarifa kwamba itakapofika tarehe 22 mwezi wa 11, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania itatoa taarifa ya utendaji wa soko la bima nchini kwa mwaka 2023. Uzinduzi huo utafanyika kama nilivyosema tarehe 22 mwezi wa Novemba mwaka 2024 katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Ni kwa nini sasa tumewaita kuwajulisha kuwepo kwa tukio hilo muhimu tarehe 22? Moja ni umuhimu wa bima kwa wananchi. Bima ni bidhaa au huduma ambayo inatoa kinga kwa mali za aina mbalimbali, afya na uwekezaji. Iwapo majanga ya kiuchumi na kijamii yatatokea, bima hutoa fidia na kinga kwa mali, afya na uwekezaji unaofanyika. Tukasema tuwaombe wanahabari kama ambavyo mmekuwa mkitusaidia kuwaelimisha wananchi kuhusu kwanza umuhimu wa bidhaa na huduma za bima. Lakini ya pili ni umuhimu wa hiyo taarifa. Taarifa hii ya mamlaka ambayo itazinduliwa tarehe 22 ni muhimu sana kwa wananchi wa Tanzania. Na mtu pekee ambaye au watu pekee ambao watawahabarisha wananchi, wataichambua taarifa hii ni waandishi wa habari. Kuifanya iwe rahisi, ieleweke, iweze kutusaidia sisi kama nchi na wananchi wake. Taarifa hii ni muhimu kwa nini? Kwanza kwenye taarifa hiyo tumeeleza majukumu ya mamlaka au shughuli zilizofanyika kwa kipindi cha mwaka 2023 zimeelezwa kwa undani, na hizo shughuli zina faida moja moja. Kwa mfano, sheria ambazo zimepitishwa, miongozo ambayo imepitishwa ambayo inasaidia wananchi katika kupata huduma za bima, sheria zilizopitishwa na bunge letu, kwa mfano sheria ya bima afya kwa wote, sheria ya bima za lazima. Kwa hizo shughuli zote zimeelezwa kwa undani na ni muhimu wananchi wakajua, ili wanapotumia bidhaa za bima wawe na uhakika kwamba kuna serikali, kuna chombo cha kiserikali ambacho kinatoa mwongozo, kina guide namna soko inatakiwa kuelezwa. Lakini taarifa hii ni muhimu vile vile kwa sababu imeeleza hali ya soko, ukwasi wa soko, uhimilivu wa soko, namna wanavyowajibika kwa wananchi kulipa madai, utendaji wa soko kwa ujumla na vitu kama hivyo. Lakini taarifa hii vile vile ni muhimu kwa sababu imeeleza watu gani wanasambaza bidhaa za bima, wameruhusiwa kusambaza bidhaa za bima, majukumu yao ni ipi, mipaka ya wasambazaji. Tuna wasambazaji kila aina, kuna mawakala, kuna benki wakala, kuna wakadiria hasara, kuna private investigators na wengine. Kwa hao wote wasambazaji wa bidhaa na watoa huduma wa kila aina wameelezwa kwenye taarifa hiyo, na uchambuzi wa wanahabari kwenye taarifa yenyewe kuifanya iwe rahisi ni muhimu sana, na ndio maana leo tumewaita kuwaambia tukio hilo linakuja tarehe 22, lakini mnaweza sasa kuanza kuifuatilia. Soko la bima kama soko la fedha ni soko ambalo linasimamiwa kikamilifu. Manake kwa Kiingereza unaweza kusema ni is a regulated market.
Tunasimamia kwa sababu makampuni haya yamepewa kibali cha kukusanya tozo za bima au ada za bima kutoka kwa wananchi ili waweze kutoa fidia pindi majanga yanapotokea. Ada za bima mara nyingi ni ndogo kuliko ukubwa wa majanga. Unaweza ukakuta ada ya bima ni shilingi milioni 1, lakini fidia inaweza ikawa milioni 200. Kwa makampuni haya yanapokusanya hizo milioni moja moja, yanatakiwa yawekeze, yatunze hizo fedha, yawe na ukwasi kila wakati ya kuweza kulipa fidia. Kwa ukwasi unapoongezeka, maana yake uwezo wa makampuni wa kulipa fidia unaongezeka. Huduma za bima, hasa kukatia bima za nyumba. Ukiniuliza mimi, nyumba ni muhimu kuliko hata gari, kwa sababu nyumba inachukua muda mrefu, na bima ya nyumba ni bei ndogo sana kupita bima ya gari. Kwa maelekezo ya mamlaka, bima ya nyumba haizidi 1% ya thamani. Yaani hauwezi ukapeleka zaidi ya 1% ya thamani ya nyumba yako. Kama nyumba yako ni milioni 50 kwa mfano, 1% ni shilingi ngapi? Wanahesabu wataniambia ngapi? Inaweza kuwa shilingi 50,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni bima muhimu, na tunaomba wananchi wa Tanzania waichukulie hivyo, na sisi tunaendelea kutumia kila aina ya utaratibu kwa kuwaelekeza watu wa huduma watoe umuhimu wa bima za manyumba na bima zingine. Priority yetu sisi kama mamlaka sasa hivi ni bima za maisha, bima za nyumba na bima za afya. Kwa sababu mtu akiwa na afya, akiweza kujitibu anaweza kufanya shughuli, lakini akiwa na bima ya nyumba, nyumba yake inakuwa salama. Akiwa na bima ya maisha ambayo ni bima za uwekezaji, kwa maana unajiwekea malengo, unafanya uwekezaji, unakatia uwekezaji wako bima ili usirudi kwenye umaskini. Kwa hiyo tuwaombe tena wanahabari tushirikiane kuifanya iwe rahisi, na maelezo ya bima za nyumba tumeitoa kwenye taarifa yetu, bei zake, namna gani unaweza ukakata, wanaotoa huduma hizo ni kina nani kwa undani. Kwa hiyo mkiichambua zile taarifa mnaweza mkatusaidia kuwaelimisha.